Ruto mpya katika kampeni zake za mwaka 2022 alitumia mbinu ya kumweka karibu na wananchi, nao wakamwamini na kumpa kura. Aliahidi kukabiliana na changamoto zilizokuwa zinakumba nchi na wananchi kwa wakati huo, lakini la mno sana, aliahidi kukabiliana na mafisadi pindi tu angeapishwa. Kwa wengine hili lilichukuliwa kama tishio kwa baadhi ya Wakenya. Hotuba yake tarehe 13 Septemba 2022 baada ya kuapishwa, Rais William Ruto aliahidi kuimarisha uchumi wa nchi, kilimo na kuhakikisha kuwa anaiweka Kenya kwenye ramani ya mataifa yanayokuwa haraka. Kauli mbiu yake ilikuwa bottom up. Rais Ruto alichukua hatamu zake na kuanza mageuzi ya haraka ili kusafisha uongozi wa mtangulizi wake na kuwaweka watu ambao waliamini wangemsaidia kusukuma ajenda ya bottom up. Baadhi ya maamuzi yake hayakuwapendeza Wakenya katika kona fulani. Aliwateua wanasiasa kuwa mawaziri kinyume na maagizo ya katiba. Alionekana kufanya maamuzi kwa kifua bila kujali maoni ya Wakenya. Rais Ruto alionekana wazi kujibizana na upinzani kana kwamba siasa bado zilikuwa zinaendelea. Akawachochea watu wake wa mkono kuanzia kwa naibu rais wakati huo Rigathi Gachagua kuwa na mdomo mkali kwa wapinzani wao. Maneno kama hii serikali ni kampuni yaliwauma Wakenya ila hawakuwa na la kufanya. Naye Ruto hakusema kitu. Katika kufanya maendeleo, Rais Ruto alionekana kupendelea maeneo yaliyompa kura zaidi ya yale yaliyotema. Alizuru maeneo ya magharibi hasa kaunti ya Bungoma na Kakamega pamoja na maeneo ya kati mwa nchi. Huko alizindua miradi mingi mingine ambayo ilichukuliwa kuwa miradi hewa. Alikashifiwa na wapinzani wake sana. Haya yakijiri, visa vya ufisadi vilitajwa katika baadhi ya sekta za serikali yake. Rais Ruto alionekana kufumba macho, Wakenya wakilalama kwenye mitandao ya vyombo vya habari. Alipozungumzia ufisadi ilikuwa kwa mzaha kiasi bila uzito uliotarajiwa. Kiongozi wa nchi alifanya ziara nyingi katika mataifa ya kigeni, ziara ambazo ziliwaacha Wakenya na maswali wakitaka kujua ziara hizo zilikuwa na umuhimu upi kwao. Hadi wakati huo, ngome za upinzani zilizidi kubaki nyuma kimaendeleo. Walihisi wako katika Kenya tofauti, huku rais akiwa na shughuli za kuwafurahisha wandani wake. Wanasema mambo kangaja huenda yakaja. Maandamano ya Gen Z Juni 2024 yaligeuza mambo. Kwanza yalileta maafa ambayo hayakutarajiwa, lakini la mno sana alizuia na kudhibiti kiburi cha majivuno ya rais pamoja na wendani wake. Akikashifu maandamano hayo, rais alijawa kiburi na kutumia maneno makali yaliyowaudhi Wakenya, huku akiwaita vijana hao kama wahalifu. Baadaye rais alionekana kunyenyekea na kuvunja baraza la mawaziri, akafutilia mbali mswada tata wa kifedha wa mwaka 2024-2025, akawa tayari kushiriki mazungumzo na vijana hao kwenye mtandao. Tangu mwaka 2024, rais alijitahadhari sana kutowajibu vibaya Wakenya. Maandamano ya Juni na Julai 2025, kiongozi wa nchi hakuonekana mwenye kuwakabili kwa maneno makali, ila alisalia kimya na mpole. Leo hii Rais William Ruto amepunguza ziara za kigeni. Tangu kuapishwa Septemba 2022, Ruto amefanya ziara zaidi ya 80 katika kipindi cha miaka mitatu. Ushuru wa Wakenya ukitumika kufadhili safari hizo, naye rais akionekana kutetea ziara hizo. Leo hii anaenda akiwa makini ili asiwakasirishe Wakenya. Baada ya maandamano, Rais Ruto alimtafuta kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga na wakaunda serikali jumuishi. Katika hili tumeona zilizokuwa ngome za upinzani zikipata nafasi katika serikali tangu mwaka 2022. Miradi ya maendeleo imeanzishwa katika maeneo hayo. Kaunti ya Homa Bay imevuna zaidi, Kisumu, Mombasa na zingine kama Kisii zinafuata orodha hiyo. Leo hii kila mara Ruto akihutubia Kenya anachagua maneno ya kuwaunganisha na kuhimiza uzalendo. Amejiweka karibu na kundi la vijana na hata kuanzisha miradi ambayo anaamini itaimarisha uhusiano kati yake na kundi hilo. Hustler Fund na Nyota ni miongoni mwa miradi ya kuwafaa vijana. Mara kwa mara Rais William Ruto yupo tayari kutangamana na vijana hao. Alikuwepo katika CHAN 2024 na kutoa minofu kwa kikosi cha Harambee Stars. Ameonekana akipiga selfie na vijana hao. Anajaribu kadri awezavyo kuinua talanta zao na kuwapa majukwaa ya kufanya hivyo. Michango yake kanisani anaifanya kwa umakini siku hizi. Anazidi kuimarisha urafiki katika sekta mbalimbali. Tumeona akiwapokea wageni kutoka jamii mbalimbali nchini, viongozi wa kidini na walimu. Kwa njia hii analenga kuweka picha ya rais muungwana, kipenzi cha Watu, anatokea kuwa rais anayependa kuzuru ndani ya nchi kuliko nje. Hapa rais anatambua kuwa mshikamano wa ndani ni muhimu ili kuweka ajenda yake hai. Kuhusu ufisadi, Ruto ameonyesha kughadhabishwa kwake kutokana na tabia ya baadhi ya wabunge kupokea milungula ili kupitisha au kuangusha miswada bungeni. Peupe kwenye vyombo vya habari alisema anawajua hao wabunge. Wanasema Moi huwa mwema. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027 Rais William Ruto atakuwa kipenzi cha wengi ili apate uungwaji mkono kutetea kiti chake. Amekuwa kwenye siasa za nchi kwa muda na hivyo basi ana ujuzi wa kuibuka mshindi wa kupata imani wa Kenya. Katika kipindi cha pili cha muhula wake, Rais Ruto atakuwa mtulivu, atakuwa kama mzee wa busara na baadaye atakuwa na usemi mkubwa kwa siasa za nchi. Hii ni Amaica Radio, mimi ni Agadias Ikoha.